Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Ni matumaini yangu mahali pote unatusikiliza upo salama. Kama hujasubscribe channel yetu, tafadhali ningekuomba uweze kusubscribe ili uwe unapata yote ambayo itakuwa yanajiri kupitia Masifa Entertainment. Na leo nafikiri wengi tunakumbuka ndugu Joshua Promise aliachia kazi ya wimbo wa Kibembe ambayo inaitwa Ese Alokela, na wengi wakaongea mengi sana kuhusu amekopi, wengine wakasema kama amekopi melody, wengine wakasema hajakopi kitu, wimbo wote amekopi. Kupitia Tanganyika TV na kipindi cha Hapa ni Kwetu ambacho mimi nakuwa kama host pale, tuliweza kuongea naye Joshua Promise wiki hii na tulizungumzia kuhusu yeye kukopi wimbo, na alikuwa na mengi ambayo ameyazungumza kupitia Hapa ni Kwetu. Na sisi kama Masifa Entertainment tukaona tukuletee uweze kusikia kile Joshua Promise au maongezi yetu tuliongea na Joshua Promise kuhusu yeye kukopi wimbo wa Mkolo pamoja na wimbo wa kuchukua melody kwenye wimbo wa group Hallelujah. So ningekuomba tafadhali usikilize, kama una kingine cha kuongea unakaribishiwa. Asante.
Kwenye wimbo huu wa Ese Alokela kuna wimbo moja wa inaitwa kama Mkolo, sijui kama umeshasikia wimbo huu.
Ndio.
Bana baombe ungwelele tokile meto mabe. Bana baombe ungwelele tokile meto mabe.
Nafikiri
Nafikiri wa wimbo nimeweza kusikia baada ya kama itakuwa ni Masifa, kati ya Masifa na Tanganyika waliwahi kuiongelea, ndo nikaja kuona bahati nzuri nilikuwa na mke wangu nikasema mbona wimbo ni kama vile unafanana. Kwa hiyo kuna nyimbo zingine zinakuja ambazo melody ndio kile tulichoongelea zimeshawahi kuishi muda mrefu. Kwa hiyo yawezekana ukapitizwa huko huko, lakini ukiangalia maneno yaliyoko kwenye ule wimbo na huu na upigaji na ule ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
So mimi siamini kama
Lakini watu wamesema umekopi. Unawaambiaje? Hii ni mara ya kwanza unaongea na mimi Papa Masifa kupitia Tanganyika TV na kipindi cha Hapa ni Kwetu. Na napenda tuongelee kuhusu wimbo ule wa Ese Alokela, na kwenye wimbo ule, je, ni kweli umekopi kwenye wimbo wa Mkolo? Aidha aje?
hamna bana. Mimi naweza kusema si copy. Unajua wanadamu wanatengeneza sababu ili iwe hukumu.
Nataka tu umeshasema haujakopi.
Yeah.
Swali ya pili, ni kweli ndugu Joshua Promise kwenye wimbo wa Mkolo amechukua melody?
Ndio. Hapana.
Kwenye wimbo wa Ese Alokela ni kweli kuna nyimbo zingine hata mbili tatu zenye Joshua Promise amechukua melody tofauti tofauti kupitia hizo nyimbo za kuna kwenye wimbo wa Ese Alokela nafikiri kuna mtu nimewahi kuongea naye, siwezi nikamtaja hapa, na sio hata mtu maarufu, amesema kwamba kwenye ule wimbo kuna hata kuna ukisikia kama hiyo umesema Elonga au melody za nyimbo za kama group Haleluya ya kambini, zile nyimbo za zamani sana, lakini nimejaribu kuisikiliza.
Sijawahi.
Unajua mimi vya kuimba sivielewi sana, lakini kuna watu wamesema hivyo kwenye wimbo wa Ese Alokela kuna melody za nyimbo tofauti tofauti zenye zimeshawahi kuwa zamani.
Mikono ya ilwa obabondo bose yeyeye bali ananda Amerika na Oceania milongo byose tokile metomabe Bulaya ungwelele tokile metomabe mikono ya ilwa.
Ni kweli hizo ni hiyo kuna hizo melody za nyimbo za zamani?
Mi nisemi siamini na si kweli. Kwa sababu ya nini nasema si kweli? Kuna nyimbo zimetoka huko nyuma.
Mimi napenda kwa niulize tu hiyo swali, samahani, nataka uniambie tu ni kweli au si kweli?
Unajua kuelewesha watu ni kazi. Kuna mtu unaweza,
Nataka okay, tutafika kwa kuelewesha watu. Nataka kwanza tuambie ni kweli si kweli.
si kweli, si kweli baba.
Okay, tuambie sasa kuhusu watu ambao wengi wamesema kwamba kwa sababu ukizungumzia Masifa Entertainment, ukizungumzia Tanganyika TV utakuta Papa Masifa yuko pale. Wakati tunazungumzia hiyo kazi, wengi wamesema kuna wenye wamesema umekopi wimbo na kuna wamesema kwamba wewe umechukua melody ya wimbo. Na ukisikiliza, mimi kama na ambaye nimeisikiliza ile wimbo, ukisikia kule mwanzoni pale kwenye wewe umeanza na kwenye ule wimbo ya Mkolo, ni kama tu ukisikiliza kabisa kwa masikio mazuri ya kusikia muziki unaona kama vinafanana.
Ndio.
Lakini wengi wamesema sema Joshua Promise hajakopi, amechukua melody. Napenda sasa utuambie ukweli na utufafanue kuhusu hiyo kazi.
Ndio maana nimesema kwamba hiyo kazi haikutolewa leo. Hiyo kazi audio yake imetengenezwa muda mrefu.
Ndio.
Nafikiri itakuwa ni mara ya pili au mara ya tatu wakati muziki umetengenezwa ukabomolewa.
Ndio.
Na niseme tu YouTube imeanza kufanya kazi 2013 kama sijakosea. Kwa hiyo ukiangalia back day kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinatoka kwenye masimu tu na watu wazalitoa public. Una uhakika kuna nyimbo ziliwahi kugongana na watu walishindwa kuziongelea kwa sababu walikuwa hawajakuwa na opportunity kama hii.
Na kama na samani na hivyo venye unasema, umesema kwa sababu opportunities zilikuwa za kuongelea zilikuwa hazipatikani, lakini sasa hivi vitu vinaonekana na watu wanaviongelea.
Ilikuwa Aha, ndio. Lakini na ndio maana nasema kwamba watu wana haki ya kuongelea kile kitu. Tukirudi nyumbani ambako tumetoka wote, tumekaa kwenye mikutano, unakuta sekta fulani ama tuseme kwaya fulani ina utunzi huu.
Ndio.
Mfano tumekaribia kwenye Easter right now, I mean like tumekaribia kwenye Pasaka. Ukirudi nyumbani utakuta kuna kwaya zinagongana kwenye nyimbo ama kwenye utumaji ama kwenye uimbaji.
Hiyo ni kweli.
Lakini sio kwamba hao wamemuiba yule, amna. Biblia ni moja, lakini watu tunafanya vitu tofauti.
Ndio.
Na gwita ina noti 7 tu, ukipita 8 hiyo ni minere ama ni kitu kingine sasa. Kwa hiyo mziki unabaki kuwa uko pale pale.
Okay.
Yawezekana alichokufunulia Mungu wewe anaweza kumfunulia yule, lakini yule akawa na ujuzi tofauti na ulioutumia wewe.
Hiyo ni
Sasa mimi ninachokiamini ni kwamba ndio watu wanaweza wakaongea yao wanajua. Mimi nina aina nyingi za uimbaji bro. Nina aina nyingi za uimbaji ambazo Mungu alizonipa. Na nikitoa hiyo atasema ah, mbona hapo umetoa hivi? Ndio, mtu anaweza kupenda melody ya mtu, anaweza kupenda aina imepigwa, lakini si kwamba ndo tutoe, kwa sababu hiyo sio kazi yangu ya kwanza. Kuna kazi zilizonifanya mpaka leo niitwe Joshua Promise. Lakini kama ni udhaifu wangeanza kuona tokea mwanzo. Udhaifu wake tumeuelewa huo bwana, ina kawaida yake hiyo, lakini sio hivyo.
okay, asante sana Joshua Promise.
Nitalitunza njia zangu nisije nikakosa, kwa ulimi wangu nikazitia lijamo kinywani mwangu. Nalikuwa sisemi mimi, nalinyamaa kimya mimi, gharama ikatoweka, maumivu yangu yakazidi. Huyu baba mwenye huruma kanishika mkono mimi, ndo maana naimba sifa zake, nacheza kwa rema zake. Pasa nifurahie na nishangilie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, nazijua shida zangu, taabu zangu umezijua, wala kuna chia mikononi mwa adui zangu. Nitalimidi jina lako wakati wote Bwana, sifa zako zi kinywani mwangu daima milele.